Wewe ndio unakula bibi ya watu.
Ah, si hivyo.
Mimi ndio nilimwandika kazi huku City.
Bro, it was out of pain.
Huyo ni mtu mwenye anakuja kwa kazi amelewa kila saa 24/7, anapigana hata na colleagues. Colleagues are complaining. Colleagues wana complain kila saa. Anakuja amelewa, anatusi watu, anasema yeye ni mtu mwenye
So, I'm sorry, I'm sorry. Si lazima umention hizi vitu mbele ya kamera, please. Tunaweza solve hii kitu.
ati yeye ni mtu mwenye amesoma karate.
Please.
Forgive me, please. I'm sorry, I won't do it again.
Ona, enda uambie wazazi wako. Wewe msichana nakwambia, enda uambie wazazi wako, enda uambie wazazi wako that I'm coming for them and they know.
Please, please forgive. No,
I'm coming for them and they know.
no.
Don't touch me.
Vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you need it now, we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine. Quite chill in this side of Nairobi, and everything is moving on. And if you are quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things in marriages, when to join, how to read red flags, and probably when to quit if possible. Sitaki kuongea mengi sana. Quite a sad moment. And this was a very painful encounter that personally it also hurt me because the gentleman was explaining how he has invested heavily and genuinely on the partner, and you could all see what happened. Nataka kuongea, I don't want to judge them. And this is one question that I ask everyone: how best do you know your partner? Because everyone, anytime you meet them, their partners are perfect until you check the fault. Taongea mengi sana. Karibuni and thank you for coming.
Asante.
By the way, I know it has been tough for us to meet, but ni sawa for sacrificing your time na kukuja.
Yes. Yes.
Na I'd say first of all, sorry. Najua it has not been an easy moment for you, but yote yanafanyika vile tulikuwa tunasema.
Yes.
But watu wanataka kuelewa maybe your story na the lady, mlianzia wapi ndiposa mkafika hapa na safari yenu imekuwaje?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kutuita hapa at least tuwape wasikilizaji our side of story. Huyu ni mtu wangu, tulikutana kitambo, tumekaa na yeye saizi kwa ndoa for something to do with the 3 years sahi. 3 years anniversary. Life has been easy. We've been good people. Tumekuwa na yeye vizuri all along hadi nikawapata nyinyi watu, ndio nilijua hii maneno kumbe ni ngumu. Hii maneno ya mapenzi si venye unafikiria zamani. Sasa huyu msichana naweza sema mengi kumuhusu. Huyu ni msichana nime struggle sana na yeye na nilijua sana ananipenda. Nilijua sana ananipenda kutoka kwa moyo and I've been doing a lot. We've done a lot. As a man, I've tried my level best to at least ensure that everything goes well. I do everything for her. Huyu ni mtu mwenye tulipata na yeye mtoto akiwa campus. Tulipata na yeye mtoto akiwa campus and akiwa campus hadi wazazi wake mwenyewe aliniambia ati nimemharibia maisha juu bado alikuwa anasoma. Sasa through that I went through a lot. Nilipigwa fine kwa sababu yake, nilipigwa fine mimi, walisema hata wananishika. Kwanza kabisa mimi ni mtu nafanya county hapa City Hall. Nafanya county na tumekuwa na huyu mpenzi wangu or my wife as I can say, I can call her. But tulipata na yeye mtoto, tuko na mtoto mmoja akiwa campus. I went through a lot through that. Their parents walikaza kabisa, mimi nikapigwa fine ya 120,000 120,000 yenye nililipa, hata yeye mwenyewe anajua what went through, and it wasn't easy. It was very very difficult. It was a thing That I thought wasn't easy on my side. So I've been doing a lot. Huyu ni mtu mwenye pia tukipeleka dowry, tukienda tukipeleka dowry yenyewe nilikuwa approximated nilipe 1.5 million. Nilikuwa nilipe kwake. Yenye pia sijalipa hata yote. Nishalipa tu 450,000. Yenye bado niko na arrears mingi zenye nafaa nilipe, hata yeye anajua. Huyu ni mtu tumestruggle na yeye to the extent that I remember very well venye everything concerning their family, I'm the one being told everything. Huyu ni mtu mwenye kila kitu wazazi wake wananipigia, even from the most frequent calls in my phone. Kama kuna mtu ananipigianga most frequently ni babake, her father. The father is really calling each and every time. Ananicall like anataka tu mambo na pesa because they know that I'm working in a county, in county. Yeye mwenyewe hata anajua, anadhani mimi ni governor. Kila kitu iko kwa hiyo familia mimi ninawekewa. I'm being called hadi kwa mazishi zenye hata si zao, kwa ya my neighbors tu. I'm being called ati ni chip in, ilete kitu kila saa, kila saa, like it is very very traumatizing. Ni kitu ingine yenye si rahisi kwangu. I've been going through a lot in this relationship. Huyu msichana ni mtu mimi mwenyewe nikimchukua after wamesema ati nimemharibia maisha, nikamchukua mwenyewe nikamuenroll hapa utalii aende afanye hizi upishi, hii maneno na upishi hapa utalii. Kuenda huko ilimshinda. She couldn't even study these easy things za kupika. She couldn't even study those. Even after wasting my time kuchukua pesa zangu kuweka huko, ilimshinda akarudi. Nimemweka vizuri kwa nyumba, nimemweka kila kitu, nimeweka hadi mfanyikazi wako na yeye hapa, anamsaidia kwa kila kitu. Yeye kazi yake tu ni vitu za TikTok na kila kitu. Nilimuuliza, unataka nikufanyie nini nao, because hiyo nayo imekushinda. Kitu alikuwa aniambie, kitu aliniambia yeye anataka tu nimwekee kitu kama massage parlor. Yeye ndio hiyo ndio anataka. Anataka kitu kama hiyo. Na unajua anaitaka wapi? Huyu ni mtu anataka hiyo kitu iwekwe huko kwa mall, huko TRM. Niiweke huko TRM. Na nikiona unanyamaza tu, unasema tu sometimes kuoa mtu kama huyu ni shida because ni mtu hawezi kusaidia. Kama ni mtu kama huyu unaweza oa kwa relationship, then it is better you stay single as a man because it's very very difficult. Huyu ni mtu hawezi kusaidia na yeye ni mawaidha kwa hii relationship ya hakuna. We uko tu hapo as a man, you are just going through everything on yourself, by yourself. You can't even seek advice from her because there is nothing that she will tell you. So I've been going through a lot and I've done a lot for this lady to the extent that I can't, sometimes I even lack words to describe everything. She knows. She knows everything that I've been doing. Everything. Hadi wazazi wananicall sahii, wanataka pesa. Kila saa, wanajua even that I'm being paid. I think they think that I'm being paid millions because I'm working in a county. Most of them even think that I'm a governor. Every now and then it's money. I'm even frustrated. If I see their calls, I always say that this is a money thing. This is a money thing. Whenever you see a phone call from the family that she comes from. So many things has happened. We've been in this relationship for 3 years, and I think I will know how to go about it. I will know as time goes by.
Anikuulize baby girl, kwani umechukua bwanako kama money milking machine?
No, it's just peer pressure.
Ya pressure uko na mtu basi anafanya hizi vitu zote. Hadi umewekewa mari ya 1.5 million yenye wengi wetu hatungekubali kitu kama hiyo. Because mimi ningeulizwa hiyo 120 ulilipa ya kwanza inafaa kuwa imegharamia kila kitu. 1.5 bado pelekwe shule hutaki. Bado unaenda hadi Tinder. Uko Tinder? Mkupu unajua Tinder?
Sijui hata Tinder, niliona tu ati sijui ako Tinder, anaendanga Tinder, hata sijui Tinder ni nini. I don't even know what is Tinder. Muulize ako hapa, anaweza kuambia Tinder ni nini.
Uko Tinder mami? Mi najua vizuri. So hata ulijoin Tinder ukifanya nini?
Okay, ilikuwa for fun. Nilikuwa tu naboeka kwa hao.
Una so ukiboeka kwa unaingia Tinder ile yenye unatafuta match.
So, ilikuwa for fun.
Unaona fana. Unaweza join dating site yenye unaenda kutafuta mabwana na mabibi. Ati you are joining for fun uko na bibi. So uende utafute mtu single huko useme for fun. Kuna kitu kama for fun kukatia mtu
So in short, Tinder ni kukatiana.
ni kukatiana. Na ni ya watu single wenye wanatafuta partners. So wewe ulienda huko kama nani?
Okay, ilikuwa for fun. Can this is
Na for fun ukapata tena mtu. Hiyo for fun yako bado umepatiwa guarana. Unajua nakunywaka.
Anakuja even surprisingly. You know this lady, she is a church girl. Huyu ni mtu nilimpata kwa church, sikumpata kwa bar. Mimi mwenyewe sikunywi, sijui anything to do with drinks. I don't even attend to pubs and bars. I don't go.
So unangoja bwana wako mzee akitoka unakunywa. Yaani hiyo pia ni for fun.
Ni ile tu naboeka kwa hao, unaenda tu kutulia pahali.
So shughuli imekushinda. Tena kwa nyumba umeachiwa ama ni ulimwacha idling sasa?
Huyu ni mtu mwenye nimemjaribu, nimempeleka hadi shule, imeshindikana, imeshindikana. There is nothing that she can do.
Unajua bei ya kufungua massage parlor TRM hata space ni how much?
It's a lot, I know it's a lot.
Na unajua bwanako tuna pesa ata afford.
Yeah, alikuwa na pesa but that is all about peer pressure nini mambo kama hayo. So it's not me, it's like shetani tu aliniingelelea. Siwezi sema tu ni mimi.
Kwanza nisaidie hii simu nikuulize swali tu hapa kabla ya tujue simu yako. Kuna swali nataka kukuuliza, labda una habari, labda huna, but maybe tunaweza share idea 1 2 3. Kuna jamaa nataka nimefanya upelelezi yangu, hii story yangu iliniuma sana, na ikasema mimi pia nataka nikusaidie, tusaidiane kidogo. Okay, yeah. Unajua hiyo sura?
Huyu ni Omosh, huyu namjua.
Unamjua vizuri?
Eh, ni Omosh.
Mbuni patia bibi yako kama anajua hiyo sura. Unajua hiyo sura?
Ah, sijui,
Angalia vizuri tu,
sijui.
kubwa. Na tutaweka break kwanza kidogo, tunywe maji, mimi nikupange. Si amesema hijui,
Ah, amesema hivi.
hata mimi sitaki kumpinga. Cameraman, cha tunywe maji tu kidogo. We'll be back in a minute. Welcome back guys, na vile niliwaambia I have to continue with everything vile ziko and asante sana Mr. Alpha kukuja. Nimekutafuta and there is a reason nimekuita na nimekuambia this is a very sensitive issue, but asante kwa kukuja.
Okay.
Nataka tu tuongee man to man kama wanaume tu, usinichoche, usinipange.
Haina shida.
Mi nishafanya mambo zangu zote, ndio nipate hata namba yako, nilishafanya upelelezi yangu yote. Uko Tinder kwanza?
What is Tinder anyway?
Ah, cha uongo ya what is Tinder. Unajua Tinder vizuri bana.
Bro, I don't understand what you are talking about.
Hauko Tinder
Sijui hata sijawahi sikia kitu kama hiyo.
na hujui kwa nini hata nimekuita.
I don't know, and that's why I came to inquire more about why you called me here.
Uchukwange madem Mirema BNB, alafu
Bro, I'm telling you, I don't know what you are talking about.
unajua Mirema?
I don't know what you are talking about. What is Mirema, by the way?
Sasa wewe umeanza ujanja mingi. Unajua Paris club Paris hapo Mirema.
Is that I don't know what you are talking about, bro. It's like you are talking Greek to me.
Unajua ni unaona sasa mimi nimekuita tu kwa heshima, sikukupinga.
Juu ningekuwa mbaya mimi hata ningesema ningekuletea victims.
If I knew,
Unachukua wasichana, unapeleka BNB, unawaacha walipi fare, unawaruka wakishaenda na Uber.
let me tell you, bro. Do you know I can sue you because of such malicious issues?
Achana na kusue, hata hiyo kusue, hata tuko na cases mingi sana.
Such things I have never had.
Mimi nataka tu nijibu, hata kama utanisue sina noma. Hujai chukua demu yake?
I don't know. I don't know. If I ever knew that you called me for such things, I wouldn't have come. I don't know the things you are trying to ask.
So one basi. Unatoka side gani?
Okay, me, I stay in a place around Muthaiga.
Mbona unanidanganya?
That's the place I stay, bro. If you think you know better than me, then I don't have any other thing to say.
Acha nikuulize tena another question.
Yeah.
Hakuna mtu unasema ushai nini BNB any?
Bro, I'm telling you for the last time, such things are malicious. I don't know those things.
Umekataa kabisa.
Yeah.
Nikileta witness mmoja,
That's what I'm waiting for.
unataka witness
Nataka kuona huo witness ndo tujue.
tujue ukweli.
Tujue hao wenye wananiharibia jina.
Mkubwa, naweza letewa wale watu wangu tafadhali? Mimi nilikuuliza tu.
Kaa hapa. Unajua huyu? Unamjua? Mosh.
Odala, we can solve these things, please.
You solve what?
Wanyalo loso gini bwana.
Ya, acha kuniongelesha. Hebu acha kwanza nikae na hapa.
Adhi nyiso jodala nang'o yawa. Ma gima wanyalo loso ba. We can solve this thing for once.
You solve what? What do you want us to solve?
Hii ni kitu ya kusolve, bro.
Wewe ndio unakula bibi ya watu.
Ah, si hivyo. Usipele usiweke ikuwe hivyo, bro. Hii ni kitu tunaweza solve.
Si amesema hata hawajui, hawajuani.
Bro.
You see, huyu jamaa namjua. Huyu jamaa ni mtu tulikuwa tunafanya na yeye kazi. Mimi ndio nilimwandika kazi huku City.
Bro, it was out of pain.
Pain, what pain?
It was out of pain, bro.
Pain gani? Nimeona kwa messages anasema anataka kurevenge.
You mean you can't recall what you did to me?
Ati anataka kurevenge.
Ulimkosea wapi?
What are these things unaniambia?
Ulimkosea wapi ndiye hataki kurevenge?
Huyu mtu ni mtu mwenye nilimweka kazi kwa City Hall. Kazi ilimshinda. Huyo ni mtu mwenye anakuja kwa kazi amelewa kila saa 24/7. Anapigana hata na colleagues. Colleagues are complaining. His colleagues wana complain kila saa. Anakuja amelewa, anatusi watu, anasema yeye ni mtu mwenye
So I'm sorry, I'm sorry. Si lazima umention hizi vitu mbele ya kamera, please. Tunaweza solve hii kitu.
ati yeye ni mtu mwenye amesoma karate, anaweza piga kila mtu.
Please.
Even the bosses are complaining. Anakujanga tu amelewa, na ni mtu mwenye hadi wazazi wake, mamake alikuja kwangu kuniomba, wamekuja tu na yeye kuniomba ati nimsaidie apate kazi.
Please, please, please. Calm down, bro. Calm down.
Nimemfanyia kila kitu na nimejaribu kila saa namficha ficha tu kwa kazi, at least aendelee. Na hao ndio watu wanaibisha watu, anarudi tena ananiaibisha huku nyumbani ati nimemkataza kazi, na nimemfanyia kila kitu.
Bro, ilikuwa influence ya drug, please. Calm down, calm down, please.
Hizi ni nini unaniaibisha nazo?
Tafadhali, kwa hisani yako tu.
Hizi ni nini unaniaibisha nazo? Who is this guy? You wanted to revenge?
It was out of pain, please. Understand tu kama brother. Tafadhali.
Which pain? I'm not your brother, in fact. I'm not your brother. I don't know you. You know you are somebody whom I helped. Nimekufanyia kila kitu. Wewe ni mtu mwenye umekuja na mzazi mwenye hata hana kitu.
Yeah, I was grateful about it, but things happened later.
And I was there for you. I've been doing everything for you. And you are here. What are you even planning for me? Nyinyi ni watu mna plan nini for me?
Babe, pole.
Tafadhali. Please.
Forgive us.
You still meet and talk to this guy.
Behind my back.
No, I don't love him. I don't even love him. I love you.
You don't love him.
Babe, si unajua nakupenda.
So wewe mnakulana na huyu jamaa, na mtu.
Sitaki hata wazazi wajue hizi mambo. Please, forgive us.
Mnakulana na huyu mtu.
Forgive me, forgive me. Please.
Nyinyi wewe na yeye mnakulana, si ndio?
Si hivyo bro. Take it easy.
Nataka mkulane hapa sahi.
Babe,
Si hivyo.
Nataka mkulane hapa sahi.
Can you read? Tafadhali bro, tafadhali.
usifike hapo. Please, forgive.
What do you want me to forgive you?
As a brother.
No, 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 I'm not your brother.
Please, babe,
As a brother.
No, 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 no. Nataka mkulane na yeye hapa sahi.
forgive. Isifike hapo, babe. Please, please, forgive us. Forgive me.
Nataka mkulane hapa kwa kamera.
No, babe.
Nataka mkulane watu wakiona mnakulana hapa.
I don't love him. I don't love him.
Si mnakulana?
No.
Tafadhali bro, tafadhali.
Nataka mkulane hapa na huyu jamaa.
Aki isikuwe hivyo.
Babe, usifike hapo. Please, babe, babe, babe. Babe.
Na uende Arusha. Isikupate. Kimbia kabisa upotee Arusha.
Please. Pole.
Mnakulana na huyu jamaa, si ndio?
Sitaki hata wazazi wajue hivi. It's been in a big problem. Please. Acha tu iishe.